Kuhusu mradi wa Julius Nyerere, ni mradi wa kihistoria kama nilivyoeleza, na umezungumzwa sana hapa, na tunawashukuru sana kwa kuunga mkono. Tulileta ile teknolojia ili muone maendeleo, kwa sababu walau inaitwa virtual reality, yani unakaribiana na ukweli wenyewe. Naomba nitoe tangazo hapa kwenye bunge kwa ridhaa ya Mheshimiwa Spika. Sisi tuko tayari sio tu kusafiri kutokea hapa bungeni kwa kuvaa miwani, kwa ratiba Mheshimiwa Spika atakayoweka, kwa logistics zitakavyokuwa, tuko tayari kuwasafirisha wabunge wote kwenda kwenye mradi mkauone wenyewe wakati wowote, ili tusiishie hapa. Na hilo tutaongea na ofisi ya Mheshimiwa Spika ili tuweze kuliweka vizuri. Sasa kuna swala la mradi umechelewa. Mradi umechelewa, mradi umechelewa, kwa nini hatujamkata mkandarasi? Limezungumzwa. Mheshimiwa Spika, miradi hii ya kuzalisha umeme kwa kutumia maji ina ukubwa tofauti. Huu ni mradi mkubwa katika ukanda huu. Mkataba wa kwanza ulikuwa miaka 3 ya ujenzi. Lakini ukiangalia miradi mingine, ukienda Kihansi, Mtera, Hale, Pangani Falls, hamna mradi kati ya hiyo na ni midogo, megawatt 80, megawatt 200, 180, hakuna uliojengwa chini ya miaka 5. Naomba nirudie. Mradi wa megawatt 80 hapa Mtera umejengwa miaka 6. Mradi wa Julius Nyerere sisi tulipanga kujenga megawatt 2000. Tulipanga kujenga kwa miaka 3. Sasa CAG alitusema kwamba hakukuwa na ukadiriaji sahihi wa muda wa ujenzi wa mradi, na alikuwa sahihi kabisa. Hakuna mahala popote unaweza kujenga megawatt 2115 kwa miaka 3, hakuna. Kwa hiyo ndio ukweli mchungu, lakini ndio ukweli. Sasa muda umeongezeka. Muda ukiongezeka, mkataba uliowekwa una namna za kushughulikia mambo hayo ndani ya mkataba. Hadi leo hatujavunja mkataba kwa sababu hata hiyo nyongeza imeelezewa ndani ya mkataba itafanyikaje. Kuna habari kwamba watu wanaenda mahakamani, si kweli. Na kuhusu malipo kwa hiyo nyongeza, kuna hoja hapa, kwa nini hamumkati mkandarasi kwa kupitisha muda? Hiyo dhana ya kumkata sio sahihi, kwa sababu hela tunazo sisi, sio kwamba anazo yeye, tunazo sisi. Sasa haki ya kubaki nazo hatujaipoteza. Naomba nirudie, haki ya kubaki nazo hatujaipoteza. Ilikuwa ni swala la busara tu kwamba je, ile Juni mwaka jana mradi ukiwa 60% ndio ufanye fujo wakati ule, au utumie busara usipoteze haki yako, mradi usonge mbele hadi huko mbele, kwa sababu hupotezi ile haki mpaka siku ya mwisho. Sasa kuna baadhi ya watu hapo wanasema hakuna, kamata, zuia, zima, ondoa, leta mwingine. Mnajua mobilization ya mkandarasi mpya pale itakavyokuwa. Kwa hiyo wakati mwingine maarifa, weledi, mkakati unahitajika kusimamia hii miradi mikubwa. Mradi leo uko 87%, haikutokea kwa ajali, imetokea kwa maarifa, imetokea kwa weledi, imetokea kwa mkakati. Hakuna hata siku moja kazi imesimama pale, na mambo yanaendelea kwa sababu tumeamua kutofautisha, kushughulikia mikataba na kusimamia mradi. Mheshimiwa Spika, mradi huu pia ulianza pia kama sehemu ya mahusiano kati ya nchi na nchi. Marais wawili walizungumza kwa sababu ni mradi mkubwa, mkandarasi ni wa kutoka Misri.
Haiwezekani mkandarasi kutoka Misri wa mradi mkubwa kama huu viongozi wasiwe na mahusiano katika kuuzungumzia. Kwa hiyo pia mradi huu unalelewa na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya nchi zetu mbili, Misri na Tanzania. Na tangu mimi nimeingia katika nafasi hii, Mheshimiwa Rais wetu amekutana na Rais wa Misri mara tatu na mimi nikiwepo. Mheshimiwa Rais wetu ametuma mjumbe maalum Misri kwa barua maalum kuhusu mradi, na Rais wa Misri ametuma mjumbe maalum hapa kuhusu mradi huu. Kwa mradi huu pia unalelewa na mahusiano kati ya nchi zetu mbili, hauwezi kufeli. Yeah. Katika kushughulikia mradi huu lazima tulizingatie na hilo, hatuwezi kuliacha. Yeah. Ndio maana hamna mambo ya mahakamani, haitatokea. Juzi tu tumepokea mjumbe maalum pia mwingine wa Rais wa Misri kuhusu mradi huu. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mtuamini, tumeweka sayansi ya usimamizi wa miradi, tunaizingatia, tumefika pazuri sana. Mradi huu utakwisha salama kwa kibali cha Mwenyezi Mungu, na tutawapeleka mkaone, mtafurahi na mtapata fahari ya uwezo wa Watanzania wenzenu kufanya jambo hili. Na Mheshimiwa Spika, katika mambo ambayo yanapaswa kutuunganisha Watanzania ni huu mradi. Hii dhana kwamba kuna watu wanataka kuhujumu, kuna watu hawautaki, kuna watu wamefanya kosa hapa, kuna watu wana nini na nini. Mimi naomba huu mradi tusiutumie kupata sifa ya siasa kabisa kabisa, kwamba mimi ndo mbabe zaidi, ndo naweza kuusimamia kuliko watu wote waliopewa dhamana ya kusimamia mradi huu. Naomba siasa iwekwe pembeni na mradi huu kabisa. Mradi huu ni mkubwa na wa heshima na wa bei kubwa sana na fahari ya nchi yetu. Kwa hiyo tuweke.